Watu wa Mungu, tuko mahali hapa shambani siku ya leo, na pamoja na kazi tunazozifanya tumeona ni vyema tukuletee neno la Mungu, na neno hili ni hukumu ambayo tunaipanda ndani ya mioyo ya wanadamu na ndani ya moyo wa kila mmoja ambaye ataiona video hii na kusikia sauti hii. Na neno ambalo ningependa tujifunze katika siku ya leo lina kichwa kinachosema dhambi ya tajiri. Sasa tunakumbushana, maandiko ni yale yale. Kwa nini tunasema dhambi ya tajiri? Kwa kifupi, ukienda ukirejea katika kile kitabu cha Luka sura ya 16 ukianzia na ule mstari wa 19, utakutana na mfano ambao Yesu Kristo anautoa wa mtu mmoja tajiri na mtu mmoja maskini aliyekuwa akiitwa Lazaro. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba huyu mtu maskini aliyeitwa Lazaro alikuwa anajishibisha kwa yale mabaki ya chakula yanayobaki baada ya yule tajiri anayevaa kwa heshima, anayekula kwa heshima, kula na kudondosha mezani pake. Sasa dhambi ya huyu tajiri ni ipi basi, ambayo ndiyo tunataka tuitafakari siku hii ya leo? Dhambi ya huyu tajiri ukiisoma hapa ni kama haijawekwa wazi sana, lakini iko wazi. Inasema ya kwamba huyu mtu tajiri alipokufa alienda kuzimu au jehanamu, na huyu maskini alipokufa alienda kifuani pa Ibrahim. Sasa dhambi iliyomfanya tajiri aweze kwenda jehanamu na huyu maskini aweze kwenda kifuani pa Ibrahim ni hii hapa. Tajiri huyu aliaminiwa na Mungu. Mungu akampatia kila alichokihitaji kwa ajili yake, lakini pia akampatia na ziada. Sasa dhambi ilikuja kutokea baada ya huyu tajiri kutumia ile ziada vibaya pasipo kutambua kusudi ambalo Mungu aliliweka katika maisha yake. Kwa maandiko yanasema ya kwamba alikula na yale makombo yalipodondoka ndipo watu walipoyakusanya wakampelekea Lazaro. Si kwamba alikuwa hajui habari za Lazaro, lakini alimuona Lazaro kama tu ombaomba, kama mtu anayesumbua, kama mtu ambaye hajielewi, kama ambavyo matajiri wengine wanaweza wakasema. Ukimwona maskini unasema hawa watu wanatusumbua, hawa watu ni wataabishaji. Lakini kumbe kile Mungu alichokupa amekupa si kwa ajili yako tu, amekupa kwa ajili ya watu wengine pia. Sasa ukienda ukirejea pia kwenye Luka 22, kirudi kwa mfano mwingine ambao Yesu Kristo anatuonyesha hapa. Hii ilikuwa ni uhalisia. Wakati Yesu anaenda kusulubiwa, Petro akamwambia ya kwamba mimi nitasulubiwa pamoja na wewe, niko tayari kufa pamoja na wewe. Yesu akamwambia Petro ya kwamba katika ile Luka 22 mstari wa 10 wa 32 anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nao utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Sasa ninachotaka kukisema hapa ni kitu gani? Ni kwamba Yesu Kristo alimwombea Petro hata pasipo Petro kusema Yesu niombee ili niimarike. Ndivyo ambavyo Mungu alifanya kwa yule tajiri. Mungu alimuimarisha tajiri pasipo hata yeye tajiri kuomba. Wako watu wamezaliwa, wamejikuta tayari wamepambana kiasi fulani, wamekuwa ni matajiri tayari, lakini wanashindwa kufahamu ya kwamba kuwa kwao matajiri na kufanikiwa kwao si kwa sababu ya juhudi zao, ila ni kwa sababu Mungu aliwaachilia mafuta hayo ya kuwa matajiri ili waweze kuwasaidia watu wengine. Kwa Yesu anamwambia Petro, nimekuombea wewe Petro ili imani yako iimarike, na utakapoongoka nenda kawaimarishe ndugu zako. Kwa hiyo utakapopata mafanikio, basi nenda kawaimarishe na wengine wasio na mafanikio. Nikirudi kwenye program tulionayo ya Mfadhili Mtanzania. Mfadhili Mtanzania ni program tuliyoweka maalum kabisa kwa ajili ya kuwakumbusha watu ya kwamba wanao wajibu wa kuweza kuwasaidia Watanzania maskini, hususan wanaoishi kwenye mazingira magumu kabisa huko vijijini. Tumeiandaa programu hii maalum kabisa kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye Mungu amekuimarisha pasipo hata kuomba. Wengine mmepata fedha kwa njia hata ya uwizi, lakini Mungu akakusaidia hukukamatwa. Sasa Mungu amekuimarisha pia, hakutaka uweze kupotea ghafla, lakini kile ambacho umekipata hata kwenye huo uwizi ulionao, kilete basi, twende tukawakumbuke wengine. Utafananishwa na yule tajiri ambaye alikuwa akitoa sadaka nyingi pasipokuwa na Mungu ndani.
Siku moja Mungu alipoona moyo wake alionao, akamtokea yule tajiri, akamkutanisha na watu wa Mungu, na watu wa Mungu wakamwonyesha njia iliyompasa kuienenda, ili aweze kuungana pamoja na watakatifu wa Mungu huko mbinguni. Nami leo ninakualika wewe unayefanya biashara, unayefanya kazi, chochote kile unachokipata, embu kumbuka ya kwamba Mungu amekupa hicho si kwa ajili ya kwako peke yako, bali kwa ajili ya watu wengine pia. Karibu kwenye program hii ya Mfadhili Mtanzania ili tuweze kuungana kwa pamoja, tuweze kufikia maelfu ya watu, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Asante sana.